Bwana Yesu apewe sifa. Katika maandiko matakatifu ya Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 3, maandiko matakatifu yameandikwa kuwa tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Lakini pia katika kitabu cha Isaya sura ya 66 mstari wa kwanza, maandiko matakatifu yameandikwa hivi kwamba mbinguni ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Sasa haya maandiko yote mawili yanatuonyesha kwamba Mungu ana maskani yake duniani, kwa sababu anaposema kwamba dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu, ina maana kama miguu ya Mungu ipo duniani, ina maana yupo duniani. Kwa hiyo haya maandiko yanatufundisha kwamba maskani ya Mungu iko katikati ya wanadamu. Lakini pia katika kitabu cha Mwanzo imeandikwa kwamba Mungu alipowaumba Adam na Eva, kuna wakati aliwatembelea bustanini wakati wa jua kupunga, katika ile bustani ya Edeni ambapo alikuwa amewaweka. Sasa haya maandiko tukiyasoma tunajifunza nini, au tunatakiwa tuelewe nini kutokana na hayo maandiko matakatifu? Maana yapo kwa ajili yangu mimi na wewe, kwa ajili yetu kutufundisha, kutuelekeza ili tuweze kumwelewa Mungu wetu. Kwa hiyo haya maandiko yanachotufundisha ni kwamba Mungu yu katikati ya wanadamu. Mungu ni yule yule jana na leo na hata milele. Na kama Mungu alitembea katikati ya watu wake kipindi hicho, hata sasa Mungu yu atembea katikati ya watu wake. Ila huwa hajifunui isipokuwa kwa yule mtu ambaye yeye Mungu amekusudia kujifunua kwake. Ndio maana watu wanaweza wasitambue wakati Mungu anapokuwa yuko katikati yao, au Mungu anapokuwa anatembea katikati yao. Watu wengi huwa wanasubiri waone ishara nzito na za kutisha ndio watambue kwamba Mungu yupo katikati yao. Lakini kama vile ilivyokuwa wakati wa Yesu Kristo, wako watu ambao walitambua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini wako watu ambao walikuwa wanaendelea bado kumtafuta Mungu au kuutafuta ufalme wa Mungu, angali Yesu yuko katikati yao. Ndio maana hata Mafarisayo siku moja waliwahi kumuuliza Yesu, wakamwambia kwamba ufalme wa Mungu utakuja lini? Nayo imeandikwa katika kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 20. Yesu aliwajibu kwa kuambia kwamba ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hakuna mtu atakayewaambia tazama ufalme wa Mungu uko pale wao uko pale. Na akawapa mifano mingi ya jinsi vile ambavyo atafunuliwa mwana wa Adamu. Lakini mwisho wa siku aliwaambia kwamba ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Ina maana kwamba wakati huo Mafarisayo wanasubiri ufalme wa Mungu au wanatafuta uone ufalme wa Mungu, kumbe hawakujua kwamba ufalme wa Mungu uko katikati yao. Hawakujua kwamba Mungu yuko katikati yao na anasema nao kupitia Yesu Kristo. Vivyo hivyo Mungu huyo ndivyo huwa anatenda hata sasa. Kuna wakati unaweza kukuta Mungu akawa amekuja kwako, lakini wewe usitambue kwamba Mungu yu katikati yako. Na hii inatokea kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya watu kutokuwa tayari kupokea Mungu kwa jinsi vile atakavyokuja kwao, kwa jinsi atakavyojifunua kwao. Ndio maana hata Yesu alisema hivi, mfalme wa Mungu unafanana na wanawali 10 ambao walikuwa wako tayari kumlaki bwana harusi. Lakini katika hao hao wanawali 10, watano walikuwa tayari wamejiandaa, kwa maana ya kwamba taa zao zilikuwa zina mafuta, kwa sababu hakuna aliyekuwa anajua bwana harusi atakuja wakati gani. Lakini watano wengine akawaita wapumbavu kwa sababu taa zao hazikuwa na mafuta. Sasa ikatokea bwana harusi akaja usiku wa manane, zikaanza kupigwa kelele, watu wanashangilia bwana harusi anakuja. Wale wanawali watano ambao taa zao zilikuwa na mafuta, haraka wakaziandaa taa zao, wakaziwasha, wakamlaki bwana harusi. Lakini wale wengine watano hawakuweza kuziwasha taa zao na hawakuweza kumlaki, na matokeo yake mlango ulifungwa, hawakuweza kuingia harusini. Sasa huo mfano unatufundisha nini, au unatueleza nini mimi na wewe, au unatuelekeza nini huo mfano? Yale mafuta ambayo Yesu aliyatolea mfano ni ile neema ambayo inakuwa ndani mwa mtu ya kuweza kuwa tayari kumpokea Mungu au kuwa tayari kuupokea ufalme wa Mungu unapokuja kwake. Kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba Mungu huwa hajifunui Kwa macho hivi kusema kwamba utaona labda mioto inawaka au utaona matetemeko ya ardhi ndio ujue kwamba ni Mungu. Mungu yeye ana njia zake ambazo huwa anakuja kwa watu wake. Huwa anajifunua au anajidhihirisha kwao. Na hili pia hata Yesu alisema kwamba yule anipendaye naye atapendwa na Baba yangu, nasi tutakuja kwake na kujidhihirisha kwake. Sio kujidhihirisha kwa watu wengine, kujidhihirisha kwa yule mtu ambaye yeye Mungu atampenda kutokana na huyo mtu kumpenda Yesu na kuliweka neno la Yesu ndani mwake. Kwa hiyo kumbe Yesu kuja kwake si kama vile watu wanavyosubiri kwamba itakapofika wakati wa kiama ndio Yesu atakuja, kama vile watu walivyokuwa wanasubiri kipindi kile cha Yesu yuko katikati yao, hao Mafarisayo walikuwa wanasubiri waone ishara nyingi, na hata sasa watu wako wanasubiri kiama waone ufalme wa Mungu ukija kwao. Kumbe sivyo hivyo. Kwa hiyo Yesu yeye alishasema kwamba atajidhihirisha kwa wale aliyekuwa amewakusudia. Kwa hiyo hatajifunua kwa kila mtu. Kwa hiyo hata sasa Mungu yupo katikati yetu, lakini anajifunua kwa wale ambao wako tayari, mioyo yao imefunguka na iko tayari kumpokea. Wale waliolipokea neno lake na kuliamini na kulitunza. Na kuliamini au kulipokea au kulitunza sio maana ya kulikariri, maana yake kuliishi. Kile ulichofundishwa na unachokipokea ndicho unachokiishi. Na vile Mungu anavyotaka ndivyo ambavyo wewe unafanya, ndicho Mungu anachokiangalia. Moyo wako unapokuwa tayari kupokea ufalme wa Mungu, au moyo wako unapokuwa tayari kumpokea Mungu, ndipo Mungu yeye anajifunua kwako. Na kwa wakati ule Yesu, kumbuka, hakuangalia walio watakatifu peke yake. Alikwenda hata kwa yule mwanamke ambaye alikuwa yuko kisimani, ambaye alikuwa ana mwanaume amemwacha ndani, akaja kisimani kuchota maji, lakini Yesu alijifunua kwake. Vivyo hivyo unaweza ukajihukumu kwamba mimi labda ni mdhambi au ni mtenda dhambi. Mungu haangalii hicho. Mungu anachoangalia, we uko tayari na uko tayari kubadilika kiasi gani. Utakapokuwa uko tayari kubadilika na uko tayari kupokea neno lake na uko tayari kupokea kile alichokuletea kwako, yeye ndio atajifunua kwako, na akisha kujifunua kwako atakupa yale yote ambayo unahitaji kutoka kwake yeye Mungu. Yeye Mungu ndivyo alivyo na ndivyo anavyotenda kazi. Kwa hiyo ule mfano wa wanawali watano wenye busara ndio vile ambavyo tunaambiwa mimi na wewe tuwe tayari hata leo. Uwe tayari kumpokea Mungu, kwamba Mungu akija akiwa akitaka kuja kwako au akitaka kujifunua kwako leo hii, uwe tayari, kwa sababu yale unayoyahitaji usifikiri kwamba Mungu hawezi kuyatenda. Anaweza kuyatenda, na huwezi jua anataka kuyatenda kupitia njia ipi na wakati gani. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuwa tayari na kuwa tayari kutenda yale ambayo Mungu atakuagiza au atakuelekeza kutenda kwa ajili ya ufalme wake na kwa ajili ya maisha yako. Ndipo utauona uwezo wa Mungu katikati ya maisha yako. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kukwambia mwana wa Mungu, tayari kupokea ufalme wa Mungu. Uwe tayari kumpokea Mungu. Uwe tayari wakati wote Mungu atakapokuja kwako uweze kumtambua. Maana kuwa tayari sio ile kujihesabia haki kwamba mimi sina dhambi. Kuwa tayari ni kule kuwa tayari kumpokea au kulipokea lile neno la ufalme litakalokuja kwako. Kuna kipindi Yesu alisema hivi kwamba makahaba wanawatangulia kuona ufalme wa Mungu. Na hapa inaonyesha kwamba Yesu aliongea na Mafarisayo akawa akisema kwamba ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwa hiyo ina maana wale Mafarisayo walikuwa wanamsikia, kwa kuwa walikuwa wamefungua mioyo yao, pamoja na kwamba walikuwa Mafarisayo, tayari ufalme wa Mungu ulikuwa umekwisha kuwaingilia ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo hata sasa wewe hujachelewa. Hebu fungua moyo wako, fungua nafsi yako, fungua akili yako, uwe tayari Mungu atakapojifunua kwako au atakapokuja kwako wakati wowote akukute uko tayari. Na mimi sizungumzii mambo ya kufa na kuondoka duniani. Ninazungumzia habari ya kuona uwezo wa Mungu, baraka za Mungu na mafanikio ya kimungu katikati ya maisha yako, katika yale yote ambayo umekuwa ukimuomba Mungu akutendee na akujalie kila itwapo leo, ili uishi maisha ya ushindi na baraka hapa duniani. Basi Mungu akubariki kwa kunielewa na akupe neema ya kuweza kushinda na kusimama imara hadi mwisho, katika jina la Yesu Kristo. Amena.